Naam, tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2023 timu ya taifa ya Tanzania itasafiri kuelekea nchini Uganda kwenda kucheza na kikosi cha Uganda The Cranes katika mchezo wa Group F dhidi ya Uganda, mchezo ambao kimsingi umekuja na taswira mbili tofauti baada ya timu hiyo kukaa kwa muda wa takriban miezi 4 kutokuwa na kocha wa timu ya taifa. Leo nipo na mtaalamu mchumi wa masuala ya mpira nchini Tanzania, mfahamu kwa jina la Biko SCANDA, ambaye tutaenda kugusia kidogo swala hili la timu ya taifa, lakini kubwa zaidi swala letu la msingi ni timu zetu za Tanzania. Tumekuwa kwa muda mrefu sana tukipigania ama tukipambania kuja kupata wadhamini au wawekezaji katika mpira wetu, lakini jambo la kusikitisha, namna ya kuwahendo ama namna ya kuweza kuwatunza wadhamini hawa imekuwa ni changamoto, kitu ambacho kinapelekea kuleta taswira mbili tofauti katika mpira wetu huu wa Tanzania. Langu jina ni Ali Mlanzi, mwenzangu hapa mchambuzi wangu ni Biko SCANDA ambaye atatupitisha katika engo hizo zote na kutupa madini ya kutosha. Hapa tupo darasani na wenyewe wanasema ukitaka maarifa utayapata darasani, ukitaka mali utazipata shambani. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Tupo vizuri?
Tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Harakati za mpira wa Tanzania
Hivyo hivyo zinachechemea lakini zinaonesha mwelekeo.
zinachechemea?
Lakini zinaonesha mwelekeo.
Bwana Biko anakuambia harakati za mpira wa Tanzania zinachechemea lakini zinaonesha mwelekeo kidogo sana. Timu ya taifa ya Tanzania inaelekea kwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON. Zimebaki takriban wiki 3 twende kwenda kushuhudia mchezo huu, lakini mpaka sasa hivi timu hii ya taifa haijapata kumtangaza kocha mkuu baada ya aliyekuwa kocha mkuu Kim Poulsen kuondolewa mwezi wa 8, akaja Hana Janza naye mwishoni mwa mwaka 2022 akaondoka. Sasa hivi tunaenda kufuzu AFCON, hatuna kocha mkuu. Kwako hili kwako wewe kwa hili ambaye ni mchumi wa masuala ya mpira na unaenda kugusa moja kwa moja, tunaweka katika taswira namna gani?
Sisi bado hatupo tayari.
Hatupo
Hatupo tayari katika kuwekeza katika timu ya taifa. Na ndio maana mara nyingi timu zetu za taifa, especially timu ya senior ya wanaume, imekuwa ni kulipua moto. Umeshanielewa? Kwa vile kulipua moto ni hamasa.
kulipua moto kwa maana gani?
Kwa maana kwamba timu yetu inaendeshwa na hamasa kuliko progress za ukuaji za kujenga national team. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi sisi tukiqualify basi hatuendi kufanya chochote tunapoenda kuqualify. Ama tukiqualify basi kwa tumequalify kwa mlipuko, kwa hamasa. Kwa yani tuna namna yetu tuna qualify, lakini sio kwa namna ya uwekezaji. Ukiangalia wenzetu, umezungumzia the Cranes, Uganda wana consistency, wana qualify mara kwa mara, lakini unaona timu yao ina mwendelezo mzuri, generation inabadilika vizuri, tofauti na sisi ambapo tunaenda. Kutomtangaza kocha wa national team inaweza ikawa sio issue sana, lakini pia ni issue kuonyesha kwamba hatuja focus katika timu, hatuja focus katika kuamua sasa tunaelekea katika upande wa pili wa ukuaji wa soka letu.
Mkuu wa hili ambaye anahusika moja kwa moja na appointment ama uchaguzi wa kocha ni technical director, na kwa hapa tupo naye Oscar Mirambo. Kwako wewe kama msomi wa mpira wa miguu, unafikiri katika idara ambayo yupo technical director wetu inahitaji aongezewe nguvu ama yeye mwenyewe anatosha, lakini kuna vitu ambavyo vinamrudisha nyuma?
Bahati mbaya mimi sio mtaalamu wa mbinu, sio mtaalamu wa masuala ya ufundi katika ufundishaji, katika uchaguzi wa walimu, aidha uchaguzi wa wachezaji pia. Lakini kwa jicho la nje kuna namna ambavyo Oscar na idara yake wanatakiwa kufanya kitu. Wanataka kufanya kitu kwa ajili ya maslahi ya taifa, wanataka kufanya kitu kwa ajili ya mwelekeo wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye vile vitu ambavyo wao wanaona vya msingi na wao wanaona vitasaidia nchi hii.
Bwana Biko, mpira wa Tanzania unakuwa unaendelea. Tumekuwa tukipiga kelele kwa muda mrefu tukihitaji wadhamini kuweza kufika katika ligi yetu, kuja kuwekeza pesa zao. Timu zetu sasa hivi zinaonekana zishaanza kuwa ni global brand, yes, kwa namna moja ama nyingine wawekezaji wanazitazama katika jicho la kibiashara, lakini namna ya kuweza kuwahendo ama kuwatunza wadhamini wawe kwa muda mrefu, ile sustainability ya wadhamini katika vilabu vyetu imekuwa ni changamoto sana. Kwako wewe katika jicho la kisomi, changamoto ipo wapi?
Changamoto ziko sehemu zote mbili. Nimewahi kusema hivyo na leo nasema hivyo. Changamoto, wadhamini wanaiona ligi yetu as a platform, kwa sababu ligi ambayo imefika katika kilele cha umaarufu hapa Tanzania na inaelekea katika kilele cha umaarufu Afrika Mashariki na Kati, na pengine inaweza baada ya muda mfupi kama tutaenda na consistency hii, maana yake baada ya miaka mitatu minne mitano itakuwa ndio ligi maarufu zaidi kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo Watu wenye pesa, makampuni yanataka kujitangaza yanaiona hii ligi kama platform. Lakini haya ya makampuni yenyewe ni tatizo, na hivi vilabu ama taasisi zinazojihusisha na masuala ya mpira na zenyewe ni tatizo katika kufanya kitu kinachoitwa sponsorship management.
How can we manage a sponsor?
Yes, kwa sponsorship management inaanzia mbali. Inaanzia kwenye majadiliano, meza ya majadiliano, kwa maana wakati mnaenda ku negotiate hiyo sponsorship, yule anayeleta hela na wewe unaipokea hela, mnakutana wapi, vifungu gani na vifungu gani mnatakiwa mkubaliane, vitu gani utakuwa umfanyie kama malipo ama return ya ile hela ambayo yeye anaona kama ni investment. So return on investment inatokana sasa na wewe unaenda kupelekewa hiyo pesa ili umpe yule anayekuletea pesa matokeo katika ile pesa yake aliyosema anaiweka labda kwa miaka miwili, mitatu, minne au mitano.
Moja ya swala ambalo limekuwa likiibua mijadala mzito sana ni ligi ya Tanzania. Wadau ama wadhamini ambao wanaweka pesa zao wanasema klabu hizi zinaendeshwa kwa hasara, kitu ambacho ukisema utazame kiundani kuna faida inapatikana. Hizi timu ni kubwa, zina exposure kubwa za michuano ya kimataifa, lakini hawa wadhamini wanakuja wanalalamika zinaendeshwa kwa hasara. Sasa kwako wewe Biko, ni kweli hivi vilabu vinaendeshwa kwa hasara ama zimekosa mbinu ama mikakati mizuri ya kuweza kujiendesha kifaida?
Bahati mbaya sana nitaliweka hilo sawa, sio wadhamini bali wale ambao wanaenda moja kwa moja kwenye operations za timu ndio wanalalamika kwamba vilabu hivi, especially vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, havitengenezi faida. Wanaweza wakawa wapo sawa, kwa sababu namna sasa hivi ya uendeshaji wa mpira wetu imebadilika, gharama ni kubwa. Ukiangalia kwa mfano Yanga wameondoka leo, wameelekea nchini Mali, na kule wanacheza mechi Jumapili, kwa maana atakaa siku 3 mpaka siku 4. Hizo zote ni gharama za uendeshaji, namna ya kusafiri, kuitunza timu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatumika katika uendeshaji wa timu. Lakini je, vyanzo vya mapato ni vipi? Je, klabu inaingiza mapato yanayotakiwa kuweza kuhandle namna ya kuendesha timu na vitu mbalimbali? Kwa hiyo huenda ni kweli, kwa sababu nani anaona vitabu vya matumizi, si ndio? Hatuvioni. Lakini huenda ni kweli wanapata hasara, na huenda ni kweli au na pengine wanapata faida vile vile. Lakini ukiangalia kwa mpira wa kisasa na kwa namna timu zetu zinavyoendeshwa, hakuna faida inayoweza kutengenezeka.
Changamoto ni nini kubwa sana?
Changamoto ni watu waliopo katika mpira wetu. Bado watu wanaoingia katika mpira ni wale watu wanaofikiria dakika 90, wanaofikiria mbinu za kushinda, wanaofikiria figisu, fitna, makomando, si ndio? Ndio watu waliopo wengi kwenye mpira. Ni masela, si ndivyo? Sasa wale masela wanatakiwa aidha waondoke au wabadilike, wawe sasa na mentality kwamba huu mpira ni biashara kubwa inayowapa watu utajiri. Huu mpira ni biashara kubwa inayosaidia sehemu kubwa ya jamii kulingana na teknolojia, namna soko lilivyo, namna watu wanavyopenda mpira, especially hapa kwetu. Na vitolea mfano vilabu vya wanachama, kuna African Sports, kuna Coastal Union, kuna Simba, kuna Yanga. Hivi ni vilabu vikongwe vya wanachama, lakini ukiangalia namna ambavyo vinavuna kwa wanachama, vinavuna kidogo sana. Inasemekana Yanga ndo klabu yenye mashabiki wengi Tanzania, lakini pengine ndo klabu yenye wanachama wachache. Kwa maana Yanga mpaka sasa hivi imesajili wanachama 40,000. Umeona? Maana haijafikia hata 1% ya wakazi wa Dar es Salaam. Si ndivyo? Maana bado klabu haivuni kutoka kwa wanachama. Kwa hiyo vilabu kama vitavuna kutoka kwa wanachama, hivi vilabu vita promote matukio yao, mechi za ligi kuu, mechi za kimataifa, ikapata gate collection ya kutosha, vikajipandisha thamani, kwa maana vikawa vina attract, vinavutia watu wadhamini waweke pesa nyingi, basi vilabu havitovijiendesha kwa hasara ambayo wao wanasema.
Bwana Biko anasema kama hivi vilabu vitaweka mipango mizuri na mikakati ambayo ipo bora kwa kutumia taaluma zaidi, basi siku moja tunaweza tukaishuhudia Simba, Yanga, Coastal Union pamoja na African Sports ambayo hivi ni vilabu vya wanachama, siku moja vitaendeshwa kwa faida pasi na hizo hasara ambazo zinasemekana ama zipo katika hivyo vilabu. Tuangalie sasa the market atmosphere ya Tanzania kwa sasa hivi. Unajua kwetu sisi mpira kwa mara ya kwanza ulivyokuja ulikuwa ni kama jambo geni fulani, tulichukua ni kama sehemu ya culture.
Ni kama utamaduni, hatukwenda kutazama katika jicho la kibiashara, hatukwenda kutazama katika jicho la kimasoko, lakini kutokana na wadhamini ambao wanakuja sasa hivi tunaanza kuona sasa mpira tunaenda kutazama katika engo ya kibiashara. Unaweza kutuambia the opportunities ambazo tupo nazo, fursa ambazo tupo nazo katika mpira wa Tanzania ambao unaweza kumshawishi mwekezaji akaja katika ardhi yetu, na zile threats ama vitu hasi ambavyo vinapelekea kurudisha nyuma katika hayo maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania?
Soko, najua unakuwa soka sisi kwetu ni product, consumers ni mashabiki, ambao kwa Tanzania inakadiriwa kwamba at least Watanzania milioni 30 wanafuatilia mpira, si ndivyo? Kwa maana soko lipo, mashabiki wapo ambao tunatakiwa tuwape product. Sasa kuna sehemu mbili za ambazo sisi tunafeli. Sehemu ya kwanza ni wale watu wanaozifuata fursa, wengi wanakuwa hawako tayari. Sehemu ya pili ni namna sasa ya kulimanage soko katika muktadha wa wapenzi wa soka. Nitakupa mfano, Fred Vunjabei alishinda zabuni ya kuwa msambazaji au mzalishaji wa jezi za Simba, si ndio? Kwa msimu ule uliopita na msimu huu. Lakini ukiangalia sokoni jezi za Simba hakuna kwa kiasi hicho, si ndivyo? Juzi walisema wana launch jezi, lakini mpaka ile siku sasa jezi zimekwama. Last time jezi ilikwama sijui China. Sijui umeshaelewa. Kwa hakuwa Fred alifuata ile kazi, lakini hakuwa tayari kuwa kit supplier wa club kubwa yenye demand kubwa kama Simba. Kwa wakati mwingine tunapata opportunity lakini tunashindwa kuzitumia. Ni mashabiki wangapi wamekuwa disappointed na kuja kwa jezi chache za Simba msimu huu? Mashabiki wangapi wamekuwa disappointed kwa kuwa postponed kwa jezi za Simba kuwasili nchini, kuchelewa au however? Mashabiki wangapi wamekuwa disappointed? Na mashabiki wangapi walikuwa wamekaa tayari ili kuja kupokea huo mzigo na kupurchase jezi ya timu wanayoipenda? Kwa hiyo Fred amepata opportunity, lakini mimi nasema kwa kiasi kikubwa ameshindwa kuitumia katika ukubwa wa klabu ya Simba na demand ya mashabiki wa Simba.
Okay. Moja ya changamoto ambayo pia tupo nayo katika soka letu la Tanzania ni financial sustainability. Hivi vilabu kushindwa kuwa na nguvu za kipesa, kuweza kukaa kwa muda mrefu zikija katika ligi. Tumeweza kushuhudia klabu kama Biashara ilikuja vizuri, lakini mwisho wa siku kutokana na financial sustainability walikosa, wakadondoka. Tumekuja kushuhudia vilabu vingine. Sasa kitu gani kifanyike vilabu vyetu viweze kusustain upande wa financial, upande wa masoko, kuweza kutafuta masoko? Limekuwa ni changamoto kubwa sana katika soka letu la Tanzania.
Kwanza klabu kuperform inategemea vitu vingi, sio pesa peke yake. Kuanzia kwenye management. Timu zetu nyingi hazina proper management structure, hazina namna nzuri za kujiongoza kuanzia ndani. Hilo la kwanza. Kwa ukikosa management nzuri, maana yake huwezi ukafikia lengo lolote, si ndivyo? Ukiwa na management nzuri utafanikiwa katika namna yoyote ile, katika either itachukua muda, lakini utakuwa na mipango, kwa sababu management inakupa njia, management inakupa prediction, ile future unaiona kwa sababu ya mipango na kila kitu. Kwa hiyo hizi timu unavyoziona zinakuja zinashuka, zinakuja zinashuka, tatizo namba moja ni management. Management hazina mipango ya kuendesha, ama management haziwezi kuendesha taasisi ya soka kama club. Ndio maana unaona vilabu vingi vinasumbuka sokoni kwa sababu havina proper individuals ambao wanaweza kuandaa proposal za kibiashara, hazina namna ambavyo zinaweza kujiendesha na kupekenyua ama ku explore kwenye vyanzo mbalimbali vya kuingiza pesa katika klabu, lakini pia kuviendesha.
Tunapozungumzia management, manake hawa ni rasilimali watu ambao ni ma-expertise, wamepata elimu ama wana elimu juu ya biashara husika au juu ya taaluma husika. Na kwa Tanzania, moja ya changamoto ambayo tupo nayo ni lack of expertise. Tunakosa wasomi husika katika hizi taasisi za kimpira hususan. Leo hii tukienda Simba, ukimtafuta mtu mwenye diploma kama ya kwako ya biashara ya mpira itakuwa ni ngumu. Ukienda Coastal Union itakuwa ni ngumu. Sasa kipi kifanyike kwa ngazi ya taifa mpaka vilabu, ili mradi tuwe na expertise ambao kimsingi wanaweza kuja kuleta maendeleo katika soka letu?
Kwanza hii ni personal motives.
Ni hali ya mtu binafsi. Yes, individual, yeye kama anaota kufanya mabadiliko, yeye kama anaota kufikia lengo fulani. Kwa hiyo ndo unajiendeleza, unapata elimu ya kile ambacho wewe unakitaka, kwa sababu sasa hivi dunia iko globalization imesaidia vitu vinafikika kirahisi. Kwa hiyo kama mtu hataki, yupo katika mfumo wa mpira, hataki kubadilika kulingana na mabadiliko ya uendeshaji wa soka kwa standard za dunia, maana yake huyu anatakiwa mfumo umwache abaki namna alivyo, kisha soka letu atuachie tulipeleke katika namna ambayo tunataka sisi, namna ambayo dunia inataka, sasa standard za dunia. Kwa hiyo hilo namba moja. Namba mbili, mifumo sasa ya soka ikubali kwamba kuna wasomi, ikubali kwamba kuna watu wana maarifa, ikubali kwamba kuna watu wana exposure na wanatakiwa kuleta mchango wao katika kuendeleza gurudumu la maendeleo ya soka katika nchi yetu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kabisa.
Naam, huyo ni mtaalamu wa masuala ya uchumi wa mpira nchini Tanzania Biko Mangasini SCANDA akijaribu tu kutupa madini ni kwa namna gani siku moja tunaweza tukaja kulishuhudia taifa ama soka la Tanzania linafika mahara fulani. Kwa kumalizia, Bwana SCANDA, mimi ni mmoja wa watu ambao ninahusudu sana maendeleo ya vilabu hivi vya mpira nchini Tanzania, na moja ya maendeleo ambayo kwa kiasi fulani tumeweza kupiga hatua ni katika proper use of digital resources, matumizi mazuri ya digital. Hususan tumeona Simba wakifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Dar es Salaam Young African the same, lakini pia tumeshuhudia matumizi ya hizi apps applications zikifunguliwa na vilabu. Sijaona huu mwamko kwa vilabu vingine katika matumizi ya digital, na kwa dunia sasa hivi vilabu vya duniani huko vinafanikiwa sana katika huu upande wa digital. Kwetu hii imekaaje kwetu sisi?
Kwanza tuvipongeze vilabu vya Simba na Yanga, japokuwa vimechelewa, lakini vimefikia sasa hatua vinaweza vika utilize the fan base ambayo wanayo, watu ambao wanawafuata katika mitandao ya kijamii, ambao wakiwafuata kwa wingi inasaidia ku add value katika sponsorship, si ndivyo? Lakini pia wakiwafuata kwa wingi kwenye applications, kwenye nini ambako wanaweka taarifa, wanaweka vitu huko, si ndio? Watu wanalipia, club inakuwa imetengeneza another stream of revenue, si ndivyo? Vilabu vingine Tanzania vimeamua kurudi nyuma, pengine kwa kukosa watu katika digital departments, ama kwa wenyewe kuogopa na kutofocus katika digital investment, kwa maana kwamba wameamua kuviachia Simba na Yanga, si ndivyo? Kwamba Simba na Yanga ina fan base kubwa au la. Nitakupa mfano, sijui kama ile page ni rasmi ya Ruvu Shooting, lakini ukiangalia revolution aliyokuwa anaifanya yule admin wao, inawezekana hivi vilabu vikatengeneza, ambavyo vilabu ambavyo sio Simba na Yanga vikatengeneza nguvu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vikaweza kupata pesa na ku add value katika mitandao ya kijamii.
Kipi kifanyike katika matumizi mazuri ya kidigitali kwa mujibu wa muktadha wa kiusomi zaidi?
Ni kubadili digital kuwa pesa. Digital imefika katika kilele chake, na sasa hivi digital inatakiwa kubadilika sasa kuviingizia hivi vilabu pesa, kwa sababu wale wapo katika digital ni watu wanaofuatilia vitu mbalimbali. Leo hii shabiki aliyopo Tabora anapata kitu direct kwa wakati huo huo, si ndivyo? Lakini kile kitu sasa kinabidi kiwe converted into money. Leo hii membership registration inaweza ikafanyika online, haina haja ya kwenda Kigoma kumsajili mwanachama wa klabu ambayo anaipenda, anaweza akajisajili akiwa huko huko, sijui umefahamu. Kwa hiyo ni vilabu sasa kuamua sasa kuwa na watu katika idara zao za digitali, watu ambao wana maono, watu ambao wanaangalia digital kama business na vyanzo vya mapato kwa hivyo vilabu. Kwa hiyo wale watu sasa wapewe nafasi. Wapo wengi. Mfano mzuri sasa hivi tumeona Priva. Priva amepewa nafasi na Yanga na anafanya na anaonyesha kwamba kuna kitu kinatakiwa kibadilike, na anaonyesha mwanga wa wapi digital media department atakuwa ifanye. Umeshanifahamu? Kwa hiyo Priva ni mfano wa aina hiyo, na wapo vijana wengi ambao wanaweza wakaleta matunda kwenye idara za digital za vilabu mbalimbali. Kwa hiyo vilabu vingine hizi Prisons, Polisi, Ruvu Shooting, sijui Namungo, Coastal Union, nani sijui, vyote vinatakiwa vije sasa vi-invest kwenye digital departments ili waweze kuvuna kwa kiasi fulani kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii na digital platforms.
Bwana, digital sio kuhusiana tu na kwenda kuposti matokeo na kwenda kuposti taarifa za klabu. Tunaweza tukaitumia kama ni sehemu ya resources kuweza kuingiza pesa. Sio maneno yangu, ni maneno ya mtaalamu hapa Biko Mangasini Skanda. Langu jina mimi naitwa Ali Mlanzi, mwenzangu hapa ni Biko Skanda. Tulijaribu kuangalia mpira wa Tanzania ambao kwa kiasi kikubwa umejikuta ukiingia katika mioyo ya wapenzi wa mpira wengi sana, wa Tanzania wengi sana. Juzi tulimshuhudia rais wetu akiweka takriban shilingi milioni 5 ya kununua kila goli. Hii ikionyesha ni kwa namna gani mpira huu umeweza kufika katika kila moyo wa Tanzania. Hii ni Bonatv ambayo kwa kawaida tunakusogezea matukio yote ya kimichezo, taarifa zote za kimichezo kutoka kwa wataalamu, kutoka kwa mashabiki. Mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nilikuwa na Biko Skanda, kama ulivyoweza kumsikia amefunguka mengi sana kuhusiana na mpira wa Tanzania. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kucomment ili nasi tuweze kujua ni kitu gani unachokihitaji zaidi kutoka kwa Bonatv. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa ni director Alon.